Na mtazamaji, ni kweli kwamba siasa za Kenya zimekuwa moto na zinazidi kuwa za kutisha zaidi. Hii ni baada ya kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na baadhi ya viongozi wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja akiwemo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper pamoja na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC kuanzisha maandamano rasmi ya kupinga Mheshimiwa Rais William Ruto kote nchini kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kuwasili. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, mtazamaji, hivi sasa katika taifa hili la Kenya, umuhimu wa Wakenya ni wote waweze kujiunga kuwa kitu kimoja, kuepusha ghasia ambazo huenda zikazuka nchini humu kutokana na kile kinachoendelea hivi sasa kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, kuanzia ghasia ziweze kuanza kwa Maina Njenga, kwa kweli watu pekee ambao wameweza kujitokeza kumtetea kiongozi huyo Mungiki wa hapo awali ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja, huku serikali ya Kenya Kwanza ikiweza kusalia kimya na ni wazi ya kwamba wanampinga Maina Njenga kwa kile kilichoweza kutokea hapo awali, jambo ambalo mrengo wa Azimio la Umoja kwa timu yao ya umoja wameweza kubaini na kuweka wazi kwamba hawataweza kuruhusu serikali ya Kenya Kwanza iweze kutekeleza tukio hilo kwa Maina Njenga. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kile kinachoweza kumkumba Maina Njenga hivi sasa katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.